To solve tu hii mambo iishe.
Hakuna kitu ya kusolve hapa.
Hmm?
Hi everyone, good morning, good afternoon and good night once again. So my people, katika ile pita pita zangu hapo kwa mtandao nikakutana with a certain video, nikasema hey, wacha nijaribu kuwatch hii. So my people, nikiendelea kuwatch ninapata this lady ndio anafanya nini, ana cheat huyu jamaa.
Unajua Mr. Baraza?
Eh, Mr. Baraza nafahamu.
Nani kwako?
Mr. Baraza ni principal.
Okay, boda hapa naona hii. "Hello sir, your wife called me claiming she saw my nudes in your phone. Did you show her? Though I have blocked her." Hadi jamaa akakujibu, "It was a situation but I handled it. I'm sorry for that. But it's okay. We should be more keen next time." Do you know such a message?
Imagine, first of all, the qualities of that man. He is very humble. Yani ako na ile roho ya utu, si ule mpiganaji. Unajua kuna wale wanaume mtu wenye tu wanapenda tu vita. Huyu hata apigani, amenyamaza tu, amenyenyekea tu. Yani ni ule tu mtu unaona hata yeye mwenyewe anasema kwa
Mkule. Mama mkubwa, you've allowed her to be sending nudes to people.
Eh, sijamwalao. Yaani Eunice manze,
Babe, I'm sorry.
unaona unanicheat, unatumia mtu nude.
No, I'm not cheating.
Eh, nini sikupatiangi?
It was by mistake.
Eh?
Hmm?
Nini sikupatiangi?
Babe, you give me everything. I'm sorry.
Manze bro nakwambia. Huyu dem. Eh.
Babe, I'm sorry.
Hmm? Tulia. Yaani unanicheat na Mr. Baraza. Hmm?
Hmm? I'm sorry.
Hmm? Sasa sorry ndio nini? Bro nakwambia huyu dem nampatia kila kitu. There is nothing simpatii.
I'm sorry.
Hmm?
Ilikuwa tu mistake. Nilimtumia tu siku moja. Na ilikuwa tu boobs. Hmm? Babe, you know I love you. You know that.
You love me na unatumiana vitu kaa hizi. Eh?
I'm sorry.
Manze, huyu dem pe nimemtoa chini, nimemvalisha vya nang'ara hivi. Alafu unakuja unatumia vitu kama hizi.
Babe,
Kwani sikupatiangi nini?
babe, let's solve this. To solve tu hii mambo.
Tuna solve nini? What are we solving?
For the sake of our kid, baby. Please.
Hapa kuna mambo
zake, aki mimi nilikuwa na kuprovidea everything. Imagine finding a man providing for you everything and yet wewe unafanya kazi. Yani inamaanisha hiyo pesa yako ni yako na watu wa kwenu, unaona, na marafiki zako maybe. So wewe ukipata mshahara hivi, I imagine hata mwanaume akuulizi. Mwanaume tu ndiye anang'ang'ana everything everything everything, yani providing for his family. Yani anajua the true identity is to provide for my family. Sasa unapata that man ana struggle day and night ndiye awaprovidie tu, awapatie tu that essential needs that you want. And then wewe kama mwanamke unaenda, alafu kazi yako sasa ni kukaa chini na kutuma vitu za ujinga, eh? Na kupendana, eh? Na watu wengine hata wao ni wababa for sure. What are you lacking, my sister? Oh, what are you lacking for sure? Una lack nini? Kwa sababu hii dunia kitu nye najua mostly watu tunatafutaga pesa, na in case umeangukia pesa everything is okay. Sasa wewe unatafuta nini for sure? What are you looking for? Ona sasa ndoa yako inasambaratika hivyo, mtoto wako atateseka hivyo, kwa sababu unaona these people wenye wanakuanga wamenyamaza, these men ambao wamenyamaza hawananga drama, eh? Huyu mtu akiamua kitu anakuanga ameamua, unlike hao wengine wenye wanaongeanga, anaongea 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 inamtoka. Huyu hujui ni nini anafikiria kwa roho yake. Na hizi ndio unasikianga cases za suicide zimeingia. So my people, let us be careful. And tena nika realize another mistake, wanaume learn to have even kama tu ni dakika tu kidogo with your women.
Just create some little time. Yes, tunatafuta, kila mtu anang'ang'ana, kila mtu anazunguka, kila mtu anatafuta, lakini just create a very small time for your family. Eh? Just create some time. Not all the time ni wakati wa kufanya kazi. Unaona? Sometimes you just create even 30 minutes. But unajua pia kuna wanawake wengine ukiwa createa 30 minutes, anaona 30 minutes ni kidogo. Anataka the whole day, the whole year, anataka mzunguke tu. Ama mfanye vitu za movie. Unajua yeye pengine amewatch masoap opera sana, anaona ni kama love is in the air. So anataka afanyiwe vitu kama yenye wale wanafanyiwa. So people are different and let us embrace each other and life should move on. So my people, consider subscribing, consider liking and sharing my videos. Bye bye.